Na mtazamaji, karibu. Tunaendelea na waziri wa afya Nakhumicha Susan Wafula. Ametembea kaunti kadhaa. Wacha tumtembeze kaunti nyingine kupitia maripota wetu ili apate picha kamili ya kile ambacho kinaendelea. Tuanzie kaunti ya Siaya. Najua labda pengine ushafika Siaya.
Bado.
Wacha nikupeleke Siaya ili ujue wananchi wanasemaje.
No, nilifika kutembelea Owalo but si kufanya kazi ya afya.
Wacha basi leo uifanye kazi kupitia Maskani. Tuende kaunti ya Siaya angalau waziri ajue tu ni mahitaji gani ambao wananchi wa Siaya wanahitaji awashughulikie katika maeneo yale, alafu baadaye kutoka Siaya tutaunganisha moja kwa moja na pia kaunti ya Kilifi ili tupate maeneo mseto.
Kwa kuona daktari unalipa tu hiyo 500, wanakulipa, wanaona daktari, lakini dawa yote yenye watakuandikia utaenda tu kununua, hakuna dawa yenye watakupatia. But wananiwekea dawa nyingi very expensive, dawa zina cost tu, ukienda tu dawa zina cost from 3000 onwards, na hiyo hawajawahi kunipatia, naendanga tu kununua. Hata kama ni dawa tu ya pressure hizi, pressure pia ninakuanga nayo hiyo dawa pia, ukienda hawapati, wanasema tu hizo dawa zake hakuna dawa yenye yangu ya pressure, wanasema hakuna. Sasa hizo pia naendanga tu kununua.
Miaka 13 tangia kugatuliwa kwa idara ya afya, serikali ya kitaifa ikishusha mikoba na kuikabidhi serikali za magatuzi. Kaunti ya Samburu ilikuwa imesalia nyuma sana kuhusiana na idara hii ya afya, na tumefika katika hospitali hino ya rufaa ya Samburu kubaini hali hiyo.
Nimekuja hospitali hii kuleta mgonjwa wangu na nimeshughulika vizuri na kupata madawa, na nimefurahi sana kwa sababu mbeleni tukija kuleta wagonjwa tunakuwa referred kwenda kutafuta dawa nje.
Joseph Limparasio amefika hapa kumleta mkewe ili kuweza kupata gangaganga za matabibu, mkewe akitarajia kujifungua.
Leo nimefika kwa hospitali hii, nimeleta bibi yangu ajifungue kwa hii Mara Referral Hospital, na nimeweza kukaa kwa muda mrefu sana, maanake nilikuja hapa saa 2 asubuhi na saa hizi ni around saa 6. Tunaona hapa kuna shortage ama upungufu wa madaktari na nurse ambaye anaweza kuwashughulikia ni mmoja tu, so kuna ukosefu mkuu wa nurses.
Baadhi ya kina mama wanakiri uhaba wa madaktari na wataalamu wa afya katika hospitali hino ndio inayolemaza utoaji huduma za matibabu.
Tumekuja hapa OC iko sawa, lakini madaktari ni wachache. Tunaomba mtuongezee madaktari.
Ningependa sana waziri mkuu atuongezee madaktari kwa sababu tunaumia wamama kuzaa pale, madaktari ni wachache, wengine wanasalia nyumbani, madaktari ni wachache.
Ningeomba tu serikali iweze kuongeza nurses ama wahudumu wa afya katika hospitali hii, kwa sababu unapata watu wengi sana wanaumia pale ambapo unaweza pata mama ako ile harakati ya kujifungua, lakini ni ngumu sana kujifungua kwa sababu wale ambao wanafaa kumshughulikia ni wachache, so unapata wanapoteza maisha. So cha muhimu sana ni kuongeza hawa na pia kuwashughulikia wao.
Licha ya kugatuliwa kwa sekta ya afya, baadhi ya wenyeji wanaitaka serikali ya kitaifa kutafuta mwafaka jinsi gani wataweza kushirikiana ili kutatua swala tata ambalo limekuwa likilemaza sekta ya afya la mgomo wa wauguzi na madaktari.
Ningeomba waziri wa afya wa serikali kuu Susan Wafula ajaribu kutafuta ushirikiano kati ya national government na county government ili waangalie maslahi ya madaktari na wauguzi ili kusikuwe na mgomo wa kila wakati juu wananchi ndio wataumia.
Wasipolipa vizuri, hawa watafanya kazi mzuri, wata strike, na hiyo strike njo tunaomba serikali kuu ishirikiane na serikali ya kaunti walipe madaktari yetu kwa wakati ufaao.
Zaidi ya yote, wakuu wa idara ya afya katika kaunti hii wameirai serikali ya kitaifa kupitia afisi yake waziri wa afya Susan Nakhumicha kuweza kuwasaidia kuboresha chumba cha wagonjwa wa hali mahututi ICU na pia vile vile kuwasaidia kununua mashine ya MRI. Kando na kuitaka serikali ya kitaifa kuwezesha kuanzisha chuo cha utabibu cha KMTC tawi la Samburu. Kufikia sasa, tangia uasisi wa ugatuzi, serikali ya kaunti hii imeweza kufanikisha ujenzi wa vituo 103 vya afya vinavyotoa huduma za matibabu kwa wenyeji. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.
Naam, tangu kugatuliwa Wa sekta ya afya miaka 13 sasa imeweza kuisha. Tumeweza tu kuona gharama ya matibabu imeenda juu zaidi, na bima ya NHIF ilikuwa imetolewa kuweza kunuia kuona kwamba gharama tu ya matibabu ya afya imeweza kupungua. Na hii leo nimefika hapa katika hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi, kitengo cha matibabu ya uoshaji wa damu kwa wagonjwa wa figo, na hii leo nimeweza kuzungumza na baadhi ya wagonjwa hawa pamoja tu na daktari ambaye anasimamia kitengo hichi kuhusiana tu na umuhimu wa wagonjwa hawa kuwa na bima ya NHIF, na tuweze kuona gharama ya bima hiyo ama gharama ya matibabu ya wagonjwa wa figo hapa katika hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi. Tumeweza kupata hisia zao na tuweze kusikia tu ni lipi wanasema kuhusiana tu na gharama ya matibabu ya ugonjwa huu.
Bila NHIF inaweza kuwa ngumu sana mtu kufanyia hii dialysis, na kuna wagonjwa wengine ambao washakufa kwa sababu hawakuwa na uwezo, walikuwa walipii dialysis, walikuwa walipii NHIF. Sasa bila kuilipia, sasa itakuwa kwamba hawezi kusaidia NHIF. Sasa wengine walikufa kwa sababu walikuwa hawajajiunga na NHIF, lakini wale ambao wamejiunga na NHIF tayari wanafaidika, wakiwa wanalipia NHIF inawasaidia katika matibabu.
Gharama yake iko juu sana, lakini tunashukuru serikali. Kwanza kabisa serikali iliyotoka ilisaidia sana kuweka hizi mashine kwa hizi hospitali, kwa sababu kama sio hivyo sisi ungekuta hatuko tena. Hizi mashine zimetusaidia sana. Useme huna hiyo kadi, ukiwa mtu wa kawaida utapata shida sana, unaweza uza hata ploti.
Kadi iko na umuhimu sana, manake kwa sesheni moja ama akija kusafishwa damu analipa 9,500 ambayo inasimamiwa na NHIF, ama kwa mwezi wanalipa 76,000 na yote inasimamiwa na NHIF.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na wagonjwa hawa ambao wanasisitiza kwamba kuwepo kwa bima hii ya NHIF kumekuwa afueni kwa wagonjwa wengi, kwa wanasema bila bima hii basi ingekuwa vigumu sana kwa wengi wa wakazi, kwani wengi wao wanaishi katika hali ambayo ni ya uchochole, na wamesema kwamba bima hii ni mojawapo ya miradi ya serikali ambayo imeweza kupiga jeki tu matibabu ya ugonjwa huu katika kaunti hii, na wameweza tu kutoa wito kwa wale wagonjwa wengine, na sio tu wagonjwa wa figo pekee, ila pia saratani na magonjwa mengine sugu, kuweza kuchukua bima ya NHIF kuweza kuhakikisha tu basi afya yao imeweza kuboreka. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Asante sana, niko katika mji wa Kapsabet ili kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ama wakazi hapa, watuambie matatizo wanapitia hasa wakitafuta matibabu kupitia kwa bima ya afya ya kitaifa NHIF.
Kwa majina ni Keter Stanley, naugua ugonjwa wa kisukari na bima yetu ya NHIF haijaweza kufanya kazi vizuri vile, kwa sababu shida moja, kuna madawa unaandikiwa, ukijaribu kwenda kuonyeshana bima yako unakwambia hiyo bima haijakava hizo dawa. So kuna dawa unaweza pewa kweli, lakini kuna dawa zingine za bei kali ambapo unaambiwa bima haigharamii hiyo dawa. Kama dawa saa hii yenye tunatumia, kuna dawa inaitwa Metformin 500, 850 na 1000. Hizo tunaweza afford hata kununua. Lakini kuna dawa zingine unaandikiwa dawa ya shilingi 2000, shilingi 3000 na umelipia bima already, lakini unaambiwa hiyo dawa haiwezi kugharamika ama bima haiwezi lipia. Na tungependa serikali iweze kuingilia kati ili iwe hii pesa yenye tunalipia kila mwezi iwe kwa manufaa kwa mwenye anagharamika kulipia hiyo bima.
Mimi kwangu mimi ningeomba serikali na His Excellency William Samoei Ruto kwa hii serikali yake ya bottom up, najua atusaidie, aingilie kati ili kila mmoja, mama mboga, watu wa chini waweze kupata hiyo tiba kupitia NHIF na wapate dawa yenye NHIF inatoa. Sio uandikiwe dawa uko na NHIF unaambiwa tena nunua dawa. Naomba sana, kuna magonjwa mengi yenye ukiandikiwa dawa NHIF kabisa haiwezi cover. For example, I am a diabetic. Mimi nimetumia dawa yenye NHIF inakawa kwa muda ya miaka 4. Ikafika mahali daktari akasema hii dawa hainifai sababu hairudishi sukari yangu chini. Wakaniandikia dawa yenye ni ya juu kidogo kwa ile ya mbele. Hiyo dawa ukienda hospitali asipatikani, uende private asipatikani, NHIF haikava. Hiyo NHIF inafaa tukiikatia kila mwezi 500 ikave dawa yote enye sisi wenyewe tunatumia. Naomba sana hii habari mfikie His Excellency William Samoei Ruto, sababu kwa hii serikali yake ni serikali nzuri ya watu wa chini.
Basi imekuwa ni hisia kutoka kwa baadhi ya wagonjwa ama watu kutoka kaunti ya Nandi ambao wamesema kwamba bima ya afya ya kitaifa haijaweza kuangazia suala la afya kikamilifu, kwani baadhi yao wanasema kwamba wamekuwa wakitafuta dawa licha ya kulipia kila mwezi hawajaweza kupata, ama bima ya afya ya kitaifa haijaweza kugharamia suala la dawa. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Ni miaka 13 tangu ugatuzi kuanza, na tumezungumza naye gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, anasema kwamba tangu ugatuzi kuanza sekta ya afya bado inakabiliwa na changamoto si haba, akitaja ununuzi wa madawa katika taifa hili imewapatia dhiki sana wagonjwa katika hospitali tofauti tofauti, kwani serikali za kaunti zinakabiliwa na wakati mgumu kupata madawa kwa wakati unaofaa.
Sisi kwa mfano tunapeana pesa kwa NHIF, kama zaidi not NHIF, kwa KEMSA tumepeana pesa, lakini ile madawa ambayo tunaletewa tuliambiwa 70%, lakini ukiangalia ni 50% of our order, even less, 30-40%. Kama national government inaweza kuweka pesa za kutosha kwa KEMSA ili wakuwe na enough supplies, tukiweka order tunapata madawa inakuja kwa haraka, hakutakuwa na challenge ya maana. Sisi tumepeana pesa tumelipa, hata kama kulikuwa na madeni ile ya kitambo, tuko na repayment plan ambayo tunalipa, lakini kwa sasa ile madawa tumeorder ni pesa tumelipa. Kuna back orders, yani ile madawa mli order ziko kuja, kuna back orders ambazo tunaendelea kufuata ambazo hazijakuja mpaka saa hii.
Nacho chama cha kutetea maslahi ya madaktari katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa linasema kwamba pia pana haja kwa serikali na pia waziri pale studioni kuhakikisha kwamba wanabadilisha sera ili kuhakikisha madaktari wanapata mishahara yao na uajiri unafanyika na serikali ya kitaifa.
Ningependa kumwambia waziri ya kwamba changamoto za kaunti zimekuwa mno mpaka tumekuwa tunaomba actually turudishwe kwenye serikali kuu, kwa maana kuna baadhi ya wale magavana hawataki kuajiri madaktari, na pia zile issue, unajua hizi ni kazi za technocrat, zile issue ambazo zina affect madaktari, baadhi ya watu hawazitambui, hawazijui na hawataki kutuweka kwenye meza ili tuwasaidie pia.
Sisi kitu ya kwanza tunataka kusema kwa waziri na serikali kuu ni kwamba tunataka wa facilitate counties. National Treasury, Ministry of Health wanafaa kuhakikisha kwamba zile resources zenye ambazo zinafaa kupeanwa kwa counties za kulipa mishahara ya madaktari na wafanyikazi, za ku equip hospitals are actually given on timely basis, kwa sababu juzi tumekuwa tukiangazia mambo ya kuchelewa kwa mshahara na counties wanasema kwamba hawapati zile resources kwa wakati unaofaa, kwa hivyo hawawezi lipa wafanyikazi. Kitu ya pili ni kwamba tunataka leadership na governance ikuwe enhanced, kwa sababu shida zingine zinatokea kwa sababu ya bad leadership, na zile checks ambazo ziko katika Senate, katika Parliament, tunataka tukiendelea mbele katika sekta ya afya ziangaziwe na mikakati iwekwe kuhakikisha kwamba hata zile resources baada ya kupeanwa katika counties zinafanya kazi ambayo inawafaa.
Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.
Naam, bila shaka kuna mengi yameweza kuzungumziwa. Kuna hoja moja ambayo imejitokeza katika kaunti zote nne ambayo ni swala zima ya hazina ile ya bima Ya matibabu ya NHIF, atakuja kuizungumza kwa kirefu zaidi, na pia kuna swala vile pia masuala ya uzazi ule wa afya ameweza kuzungumziwa na wengi sana. Wanasema kwamba wanataabika, kuna madaktari wanaishia kwenda kwa wakunga na pia wanahatarisha maisha yao kwa njia moja nyingine, na wakija hospitalini pia wanahatarisha maisha, maanake daktari ni mdogo na mama zetu walio na ujauzito nao pia ni wengi. Kwa hiyo hayo na mengine mengi nimpe nafasi aweze kujipanga. Tukirudi waziri atakuwa anatujibia hayo na kutupa mikakati yake katika wizara yake kubadilisha hayo kuanzia sasa na kuendelea. Kumbuka hashtag yetu pale katika Twitter ni hashtag afya maskani, na unaweza tuma ujumbe mfupi kwa 22422 na nitakufanyia kazi yale yote ambayo utayawasilisha katika mtandao wa kijamii.